Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa sasa umefika wakati wa taifa nzima, wapenda soka, wapenda burudani, kuvitazama vilabu vyote ambavyo vinashiriki kimataifa. Hapa ninazungumzia upande wa Simba, Yanga pamoja na Azam, wote waweze kufika hatua ya makundi. Lakini pia fahamu kwamba mabosi wa vilabu vyote hivyo wanaendelea kuhaha kuwapa morali wachezaji ili wajitolee kwenye mchezo huo. Sasa ni kipi ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga? Ni kipi ambacho uongozi umepanga kufanya? Ni kipi ambacho pia kuelekea mchezo huo wa Al Hilal siku ya Jumamosi, mambo gani ambayo yanaendelea kuzingatiwa ndani ya klabu hiyo? Gharib Saidi Mohamedi ambaye tunafahamu ndiyo GSM amewaahidi wachezaji wa klabu ya Yanga kiasi cha shilingi milioni 300 za Kitanzania endapo watavuka moja kwa moja kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga tunafahamu siku ya Jumamosi watacheza mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 kamili dhidi ya Al Hilal. Ni mechi ambayo itakuwa sio rahisi, ni mechi ambayo itakuwa na ugumu ndani yake, hasa pia kutokana na ubora ambao waliokuwa nao Al Hilal. Lakini tayari kuelekea mchezo huo, morali kwa upande wa wachezaji, lakini pia morali upande wa benchi la ufundi linaonekana kuwa kubwa zaidi. Bado kwa upande wa klabu ya Yanga wanaendelea kujitathmini, mazoezi yapo vizuri, kila kitu kinaenda shwari kabisa. Na hivyo kwa upande wa GSM amewaahidi wachezaji hao kwamba kwenye mchezo wa kwanza tu endapo atapata ushindi mzuri, basi kuna fedha ambazo watajipatia kwa upande wa wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi. Lakini pia mchezo wa pili ambao ndio utakaowapa ruhusa moja kwa moja kuelekea hatua ambayo inafuata, yani hatua ya makundi kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, basi moja kwa moja GSM amewaahidi kiasi kikubwa zaidi, ya maana kwamba anataka kutengeneza mazingira ambayo yatawafanya upande wa wachezaji hao wa Yanga wawe na morali kuelekea mchezo huo. Kwa hiyo mambo yapo vizuri, kila jambo linafanyika kwa wakati, ya maana kwamba kwa upande wa boss GSM ameingilia kati upande wa klabu ya Yanga, amewaahidi kiasi hicho cha milioni 300 endapo akafika moja kwa moja hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Je, kwa upande wako unadhani Yanga watatoboa mbele ya Al Hilal, mchezo ambao ni mgumu zaidi? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.